Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutufikisha mahali hapa kwa ajili ya mkutano wetu wa kampeni. Nia na madhumuni ya kampeni ili kutengeneza mazingira ili nyinyi mjue kwamba yupi kiongozi atakayefaa kuchaguliwa siku ya tarehe 29. Mimi nimeamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hii ya udiwani. Nina makusudi na nimedhamiria, sababu ninayo na nia hiyo nimeamua. Sababu kubwa iliyonifanya mimi nije kugombea nafasi hii ya udiwani katika kata hii ni kwanza, sehemu ya kwanza ni miundombinu. Haiwezekani katika kata ya Toangoma tuwe na miundombinu ya aina hii. Hebu fikiria, kata ya Toangoma ina mitaa 14. Katika mitaa 14 kuna viongozi wa mtaa 14. Hebu fikiria sehemu wanapokaa watu 14, hivyo hawawezi kutengeneza jambo ndani ya miaka 5 likaonekana hivi mpaka hivi sasa, na akisimama na diwani wanakuwa watu 15. Hawawezi kufikiri jambo lolote likatengeneza miundombinu hii tuliyokuwa nayo ikabadilika. Shida iko wapi? Sababu kubwa, sisi tumejichukulia kwamba hawa wanatuona sisi kama akili zetu sio sawasawa, ndio maana wanatufanya hali hii. Haiwezekani Toangoma iwe katika mazingira haya, lazima mazingira haya yabadilishwe. Sasa nakuombeni kura zenu munipigie mimi nikiwa diwani, haya mazingira yatabadilika. Vile vile mumchague mbunge Bwana Kinyogoli awe mbunge, ili tukiongozana na mimi tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya mnayofikiria. Hizi barabara zetu zitapitika, zisizopitika zitapitika. Nami ni wazi, tukienda katika halmashauri kule na hawa viongozi wenzangu, tutatengeneza mambo mazuri kupita kiasi, wala msiwe na mashaka. Naambiwa muda kidogo umekula. Sasa naomba kura zenu na mgombe wangu na mgombea ubunge naye namuombea kura, na mheshimiwa rais namuombea kura. Asanteni sana.
Mheshimiwa Haki.